Gym. Na pia kushukuru pia na brother zangu ambao walisupport katika hili, kiwepo Just Fit.
Tuambie mpinzani alikuwaje? Maana watu wakasema ulikuwa kama unamlealea hivi.
Mpinzani alikuwa mzuri. Mpinzani alikuwa mzuri na vile vile kwamba mpinzani alikuwa ni mzuri na vile vile kwamba tunaweza kusema kwamba mchezo ulikuwa mzuri na mpinzani alikuwa ni mzuri. Kwa hiyo cha kusema kwamba ni Hamisi ni bondia mzuri ambaye akajitahidi kucheza kwa sababu kaja kwenye kickbox, katoka kwenye kickbox akaja kwenye boxing. Kwa hiyo akacheza vizuri, nisiwe mchoyo wa kumpa fadhila. Vile vile amecheza fresh kwa sababu nilijua kabisa ndo anaanza kwa sitaka nimalize mapema pambano kwa sababu nilijua kabisa Hamisi lazima kidogo aendeende kidogo mpaka baadaye mwenyewe. Lakini kwa shaka nimaliza muda wote, lakini kwa sema ngoja niwache. Kwanza na kidogo aoneshe upinzani kidogo. Kwa hiyo sio moja moja tu pale nikatisha itakuwa sijapa laza mashabiki zangu kidogo, lakini kwa kunaendelea kwa kusema kweli ndio kwa toboi. Yaani la kusema mwalimu wangu sasa bwana kamalize. Kisha sasa kamaliza kiko na kwa sababu mwenyewe kama kusalenda nikaona haina shaka.
Kwa hiyo vile ulivyokuwa ukitrain na mbwa kudanki naye, kubox naye, tumeona hapa matokeo yake.
Ya. Sababu mimi napiga yangu sasa napiga mtu story ngumi huku. Nampiga snap master kinyogoli. Hapo na brother Dula ndani ya PSSF wakinitrain power na fitness na kila kitu. Nawashukuru sana kwa sababu wanifundisha mapigo na kuwa na punch na wale watu wakiangalia nje wanaweza kama labda namgusagusa, lakini mwenyewe anaisoma anajua kabisa bwana hii punch. Kwa hiyo ni bondia mzuri mvumilivu.
Ni heshima iliyoje kuweza kufight katika pambano ambalo mgeni rasmi ni rais.
Yaani unajua mimi itakuwa ni historia yangu, hata baada nikija kuacha ngumi huko nitakuwa sema ni historia yangu, kwa sababu ngumi Zanzibar zilifungwa mwaka fulani na mwaka wa kufunguliwa mimi ndo nimefungua, imekuwa nzuri, imenikadi ndio mimi. Kwa hiyo da Mwenyezi Mungu azidi kutuonesha milango, kutufungulia vitu vingine. Pia kushukuru pia Tosh kwa msaada mkubwa kwa ndaa pambano fight kwa fight Zanzibar.
Unawaambiaje mabondia ambao wamefunguliwa fursa hii leo kutokea hapa visiwani Zanzibar na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya hapa Zanzibar, visiwani Zanzibar tuseme?
Acho mabondia Zanzibar wafanye kazi, waliokata tamaa sasa hivi waingie kwenye boxing, wafanye mazoezi na walimu wao, wasikize walimu wao. Na imani kabisa Zanzibar ya sasa hivi baada ya miaka mitatu inakuja miaka miwili itakuwa sio Zanzibar ambayo tunasema sasa kwamba mabondia hamna Zanzibar, sasa mabondia hapo wazuri na imani sasa watajituma kwa sababu ni moja ya riziki. Pia kumshukuru pia Rais wa Zanzibar na kamisheni na Rais wa Zanzibar kwa kufungua ngumi, kwa kuona vijana kuna riziki, yani 30% vijana wanategemea kupata riziki kupitia mchezo wa ngumi. Kwa hiyo wakawa wanaacha ngumi, wanakata tamaa kuja kucheza Dar es Salaam ngumi. Kwa hiyo elimu kwa nyuma, na mara nyingi nilikuwa napiga sana kelele hata kwenye vyombo vya habari kwamba naomba wana Zanzibar wafunguliwe ngumi zimani zichezwe. Na kweli tumeomba Mwenyezi Mungu katusikia na rais kafungua ngumi Zanzibar karuhusu. Kwa hiyo hiyo ni moja.
Tumalizie. Tunakuona unaenka support, uliingia ukiwa na shida ya mguu ama umetokea ulingoni?
Amna, mimi na style nyingine za kuingia ulingoni. Kwa hiyo kesho nataka naingia hapa nimekata kichwa, usishangae kwa sababu ni style zangu.
Kwa ulikuwa unamvuruga kidogo mpinzani.
Amna, yani najua wenyewe wanajua sasa hivi, yani mimi kifunga kichwa sasa hiyo sio kwamba naumwa, hapana. Hiyo ni style tunaingia nayo.
Shukrani.
Tuko pamoja.
Hamisi, fight imeisha na mshindi amepatikana, mpinzani wako Ibrahim Class. Kwanza umeyapokeaje matokeo?
Hii haina matokeo kwa sababu matokeo nimeyatoa mimi mwenyewe. Imefika hatua kwamba nimehisi kuna kitu katika mwili wangu, kwa hiyo sikutaka kulazimisha yakaja yakatokea madhara makubwa zaidi ya.
Kitu gani?
Unajua katika mchezo kuna pumzi, kuna mwili kuchoka na nini. Kwa hiyo kuna hali fulani tu ilinitokea, kwa hiyo nikahisi kwamba ni bora tu cancel, tuangalie masuala mengine ili uko mbele asije akaja kutokea matatizo mengine makubwa zaidi, kwa sababu kuna maisha baada ya ngumi. Lakini pia nimpongeze pia Ibra, ni bondia mstaarabu, ni bondia mkali, na niseme kwamba pia niseme nimejitahidi. Haikuwa lengo langu kufika raundi ya 7, ilikuwa lengo langu ni kumaliza, ikiwezekana hata nishinde, lakini ndo hatuwezi kupingana na matokeo, ndio ishakuwa hivi.
Ulisikika ukisema una uzoefu wa miaka mingi sana ulingoni, umeshift kutoka upande mwingine kuja kwenye box. Kocha wako Kanda Kabongo pia amesema mnaingia kama underdog, lakini mtaenda kuonyesha upinzani mkubwa kwa Ibrahim Class. Matokeo yamekuja kuwa tofauti, maandalizi hayakutosha au mambo yalibadilika katikati ya safari?
Mimi nafikiri kwa mwenye akili na mwenye macho, mpaka hapa tumeonyesha upinzani mkubwa sana. Sifikiri kama ule Mexico aliocheza na Ibrahim Class alifika raundi ya 7, sidhani. Sasa iweje Hamisi Muathai ni bingwa kickboxing, ameingia mara ya kwanza kwenye boxing anafika mpaka raundi ya 7. Mimi nasema mpaka hapa kwamba ni upinzani mkali tumeonyesha.
Kilichokupoteza ni ugeni kwenye boxing ya Malaa.
Hapana, ni kutumia silaha moja wakati tuna silaha nyingi. Kwa hiyo tungeendelea huko mbele, sidhani labda ningeweza kutumia hata mguu.
Silaha moja kivipi?
Kuna nafasi ya second kwenye kona. I mean kocha wako alikuwa akikupa maelekezo. Alikupa maelekezo ya kutumia silaha moja au wewe mwenyewe?
Maelekezo ya kocha ni kucheza boxing. Lakini sasa hapa tuseme kitu kimoja kwamba pumzi pia ilikuja kuchangia, kwa sababu kuanzia raundi ya 5 na ya 6 nilijaribu kuforce sana, lakini sasa wakati mwingine nilikuwa namkosa, wakati mwingine nampata. Kwa hiyo tukubali na hali, pumzi ilifikia wakati ikawa kama imefika mwisho hivi. Sasa ni bora usarende kuliko kuja kutoa sababu nyingine za kipumbavu, kwa sababu kuna maisha baada ya ngumi.
Ibrah anasema ngumi zake akipiga ni kama vile tunaona hazifiki, lakini wewe mlengwa ndio unajua maumivu yake. Hebu tuelezea kile ambacho Dulla alikuwa akifanya kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya saba.
Hakuna ngumi isofika. Ngumi za Ibrah zinafika na nazisikia. Ngumi zangu zinafika kwa Ibrah na anazisikia. Ndio maana leo mnamuona na cutting kwenye jicho pale. Sasa mtu anayesema kwamba ngumi hazifiki, hebu mwambieni aje hapa ndo ulingo na vae gloves.
Kocha, tumalize kwa namna ambavyo umemtayarisha na mlisema mnaingia kama underdog na mwisho wa siku matokeo yamekuwa haya. Nini unazungumza?
Mimi kikubwa nachozungumza, kwanza namshukuru promoter na namshukuru Rais wa Zanzibar na serikali yote ya Mapinduzi ya Zanzibar kwanza kuruhusu professional boxing kurejea mitaani Zanzibar. Pili, kuhusu michezo ya leo, kilichotufelisha kidogo mimi nadhani ni uzoefu ya ulingo, kwa sababu upande wa kickboxing Muay Thai ni mzoefu sana wa kickboxing, lakini amezoea kucheza raundi 3 hadi raundi 5. Kwa hiyo baada ya raundi 5 nimefeel weakness upande kwake yeye. Kwa hiyo baada ya raundi 5 nimeona weakness kwake yeye. Kwa hiyo weakness ya fitness baada ya raundi 5.
Weakness gani hiyo?
Ya, baada ya raundi 5 nimeona fitness upande wake yeye.
Ilikuwaje akawa anatumia silaha moja?
Raundi ya sita nimeona tayari kuna weakness kubwa. Kwa hiyo unajua ukishazoea kucheza raundi 3, raundi 5, uje kucheza raundi zaidi ya 6 kidogo ni changamoto. Ndio kilichotokea. Usisahau kwamba tulikuwa tunacheza na bingwa mbobezi wa michezo wa boxing anayejielewa na kujitambua. Kwa hiyo sisi niliongea kwamba tunakuja kama underdog, lakini tumeonyesha michezo, hatukuwa wanyonge. Kikubwa zaidi tumeonyesha uwezo wetu, ilipoishia imeishia, tunakubali matokeo, tunajipanga.
Shukrani.
Sawa.